Kaunti ya Busia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimepingwa na changamoto ya masomo haswa katika kaunti ndogo ya Teso Kaskazini. Maelfu ya wanafunzi kutoka zaidi shule 10 wamelazimika kusomea chini ya miti wakivumilia miale mikali ya jua kutokana na ukosaji wa darasa.
Kuona shule wakati huu ambapo Kenya hii wanafunzi wanasomea chini ya mti, na hawa ndio watoto ati wako secondary wanasomea nje. Angalia kule grade 8 hawana darasa. Ofisi iko ndani ya darasa. Darasa moja, one classroom ina accommodate madarasa mawili na ofisi ya head teacher. Ile ingine ofisi ya JSS. Jamani, serikali, hii shule iko Kenya ama iko Uganda?
Especially when you look at the grade 1, 2, and 3, the walls are cracked and also the window panes are not there. The classes are also too small. Besides that, the ECD classroom during last term, April, because of the heavy downpour, this classroom for ECD was blown off.
Na hii shule yetu ina mahitaji mengi haswa juu ya madarasa. Ukiangalia kwamba hii block yote hii ambayo ni karibu nusu ya shule iko condemned. Madarasa hayo hayahitaji kutumika, lakini tunalazimika kwa sababu hakuna nafasi kwingine. So madarasa mengine tunayaweka hapo, wanasomea pale, licha ya hiyo amri kutoka kwa idara ya afya.
Elimu duniani, machungu anayopitia wanafunzi hayo hayastahimiliki. Haya yote yakitokana na hali duni ya msingi. Upungufu wa madarasa unaidhirika katika shule nyingi za kimsingi ikiwemo shule ya Kaguto, Karalalan na Opare, huku wanafunzi wa gredi ya pili na ya tatu wakitumia darasa moja na wengine wakisomea chini ya mti.
The school has only physical 5 classrooms under all levels that they are supposed to be undertaken in the school. And in this infrastructure, one classroom is partitioned into 2 to cater for grade 3 and grade 2 classes. And this partition is not permanent in a way that it obstacles noise. So you find that teachers teaching from different classes, it interferes a lot of teaching in these classes. The second classroom is partitioned into 3. Then the last classroom out of the 5 is partitioned into 2 to accommodate grade 5, grade 7, and grade 8.
Edna Mangutha, Runinga ya TAS.